Kwa leo tuna zoezi la kutoa huduma kwa wananchi wa Mbeya na vitongoji vyake kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya presha ya macho duniani. Presha ya macho duniani huwa tunaadhimisha kila baada ya kila mwaka, ila huwa tunaifanya kila Machi au mwezi wa tatu. Na kwa leo tuko hapa katika viwanja vya maegesho ya magari ya hospitali ya kanda ya Mbeya kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi kwa habari ya presha ya macho. Ni kitu gani ambacho kimetufanya tusimame au tutoe huduma katika siku ya leo? Ni kwamba presha ya macho ni tishio kwa wananchi walio wengi kwa sababu inapoteza uono kwa haraka. Ni ugonjwa ambao unaathiri mshipa unaopeleka taarifa kwenye ubongo kutoka kwenye macho. Na mshipa unapokuwa umeathirika huwa unasinyaa na matokeo yake huwa unakufa. Na mshipa wa ufahamu unapokuwa umekufa, moja kwa moja mtu anakuwa na upofu wa kudumu. Kwa sababu ya upofu wa kudumu huo unatokea kwa watoto na hata kwa watu wazima pia. Na kwa sababu hiyo basi tumeona kwamba ni vyema wananchi wa Mbeya wakatambua kwamba ugonjwa ni tishio kwetu, na kwa staili hiyo ni kwamba namna kuutibu. Ukija umechelewa matibabu yake ni magumu sana, na mwisho wa siku ni kwamba inakuwa ni ngumu sana kurejesha ule uono ulio nao. Kwa leo tunatoa rai kwa wananchi wote kwamba mje tuwahudumie, tutoe huduma hii ya macho na tuwapime tuone kama kweli je, presha ya macho mnayo au hamna.
Kwa hiyo ni wito wetu kwamba tuwe na tabia ya kucheki afya zetu mara kwa mara, sio jicho tu. Lakini kwa kuwa mimi ni mdau wa macho, tunazungumzia macho, tunashauri angalau mara moja kwa mwaka, hata kama hauna shida yoyote ya matatizo ya macho, ufike katika kituo cha kutolea huduma na uweze kufanyiwa uchunguzi wa kuchunguza afya ya jicho lako.
Nimekuja hapa katika hospitali ya Rufaa Mbeya kupata huduma ya macho baada ya kusikia kwamba kuna huduma inatolewa bure, ndio maana niko mahali hapa. Mimi nimeanza kusumbuliwa macho nafikiri ni ndani ya miaka 2. Ni sina uwezo wa kumtambua mtu mbali. Kwa hiyo na ndio maana nimekuja ili nichekiwe kwamba kama nina matatizo niweze kupatiwa dawa au nishauriwe chochote kutoka kwa madaktari. Na pia ninawashauri wenzangu waliopo majumbani mnaonitazama mahali hapa, nawakaribisha pia na nyie mje mpate huduma hii, ni bure kabisa, msichelewe. Huenda tatizo ulilonalo ukapatiwa matibabu au ukapewa ushauri na daktari. Tusisikilize ushauri wa watu wengine. Ukishapimwa ndipo unaweza ukashauriwa dawa ya kutumia ukapona. Asante.